Simba wametoa sare ya bao 1-1 kwa siku ya leo wakiwa wanacheza na Al Hilal Omdurman ambayo inashiriki ligi kuu ya sasa hivi nchini Mauritania, ambapo hawatashiriki ligi ya Al Hilal ya Sudan kwa sababu ya machafuko ya kisiasa kwa muda mrefu sana, na hii ilipelekea baadhi ya wachezaji kuondoka. Sasa wao na Al Merrikh watashiriki ligi ya Sudan, ya Mauritania. Mauritania ni taifa la Waarabu, lakini wengi unakuta ni weusi kule. So lakini pamoja na hayo yote, katika taifa lile kuna amani na utaratibu kidogo uko sawa. Kwa hiyo hawa majamaa watashiriki ligi hiyo. Sasa katika nao pia kujiandaa vizuri na kujiweka sawa, wakasema okay, mahusiano yetu na Tanzania ni mazuri ikiwemo ndani ya klabu ya Simba. Kwa hiyo wakacheza pale leo wakatoa sare ya bao 1-1, na katika wachezaji ambao wamehusika kuingia kambani ni Lionel Ateba, mchezaji ambaye amesajiliwa hivi majuzi kwenda kuongeza competition ambayo iko pale mbele katika eneo la ushambuliaji, akiwemo Steven Mukwala, akiwemo Valentino Mashaka, na yeye pia ameenda kuongezeka. Kabla tujaenda kusikia kile
Mchezaji aliyemwondoa Fred Michael Koublan.
Umeanza nongwa.
Ah, sio nongwa, si ndo kweli? Si ndo yeye ambaye alisababisha Fred Michael aondoke ili yeye aingie?
Yes.
Basi ndio hivyo. Na anaonyesha kwamba sikumuondoa kwa bahati mbaya. Sikuja kwa bahati mbaya.
Okay. Sawa, Evans, umemshuhudia Lionel Ateba?
Yeah.
Kitu gani ambacho umekidiscover au kitu gani ambacho umekigundua kwake kama mshambuliaji? Ni mshambuliaji ambaye ana utofauti gani na washambuliaji ambao wako Simba?
Touch ya kwanza. Yaani touch ya kwanza ya Ateba ni touch ya mpira. Basic kabisa ya mpira iko pale. Hata goli ambalo anafunga inakupa picha. Touch ya kwanza. Yaani unajua ukiwa striker alafu unakuwa una mambo mengi sana, huwezi fikia pale ambako unakutaka. Yaani miguso mingi, miguso mitatu tu. Ateba hiki kitu nakiona mguuni kwake. Tumpe time aweze kuonyesha kitu cha ziada alichonacho. Na msimu ambao umepita amecheza huko kwao assist 12 zinatokana na tachi bora ambayo ina macho. Yaani unajua ile ukimpa mtu pasi yenye macho lazima itendewe haki. Hichi ambacho amekutana nacho, amepewa pasi yenye macho. Hakutaka mambo mengi, kachagua pa kuweka, kapasia, shughuli imemalizika. Kwa hiyo mimi kitu ambacho nimekiangalia kwake leo ni touch zake ziko vipi. Ana touch za mpira, naamini atakuwa ni msaada kwa Simba.
Ana touch za mpira.
Yes.
Kwa huo ndo utofauti, unamaanisha first touch au unamaanisha touch za zote? Kwa sababu
First touch ndo kitu cha msingi kabla ya kitu kingine, kwa sababu huwezi kupiga pasi kama touch yako ya kwanza ni mbovu. Hatuwezi kufunga kama touch ya kwanza ni mbovu. Yaani lazima first touch iwe bora. Hicho ndo kitu cha kwanza kwa Ateba ambacho nimekiona ni tofauti na watu wengi. Ukimtazama Kibu Denis amekuwa na touch nyingi, first touch yake ya kwanza imekuwa sio bora sana. Anaweza akazima mahali imemkimbia, inabidi tena afanye kazi ya kuicontrol ikae kwenye njia aamue. Ila kwa Ateba akiizima, kinachofuata ni maamuzi. Kwa hiyo hichi ni kitu ambacho mimi nimekiona kwake tofauti na watu wengi ambao nimezoea kuwaona.
Okay, Ashraf, dakika moja kabla tujaenda afu turudi. Unaamini kwamba Simba mchezo huu wa Al Hilal dhidi ya Al Hilal ambao wameucheza, ni kwa namna gani ambavyo unaweza ukawa unatoa taswira kwamba wanaenda kukutana na michezo gani ambayo watashiriki Champions League, kwa sababu watacheza na Al Ahli Tripoli kutokea Libya?
Ni kitu Yeah, of course, yeah.
I mean Confederation Cup, nimesema Champions League. Yes.
Nilikuwa nikaa na tafakari nimesikia vizuri au vibaya?
Au UEFA.
Rich ni competition ambayo walikuwa wanahitaji. Walikuwa wanahitaji ushindani wa namna ile kwa sababu wanakwenda kucheza michuano ya CAF Confederation, wanaenda kukutana na timu ambazo karibia na hii timu au zenye uwezo zaidi ya hii timu. Wamecheza michezo ambayo ilikuwa ni ya ligi, tumeona walishinda dhidi ya Tabora, wakashinda dhidi ya Fountain Gate.
Yes.
Lakini mimi nilizungumza hapa kwamba hatuwezi kumpima mnyama kwenye mechi kama hizi. Lakini mwalimu pia bado anaendelea kutengeneza kikosi, yani bado hajapata squad ile ambayo anaiamini. Though kuna wachezaji wachache ambao tunawaona wameclick moja kwa moja kwenye timu ambao unaweza ukawa mention, mwalimu tayari kashaona hao kwamba ni key players. Kwa hiyo hawezi kufanya practical kwenye mechi, yani mechi ya ushindani ambayo inahitaji alama tatu, huwezi kwenda kufanya
Hauwezi kufanya practical, si ndio eh?
Ahmed Ali, meneja wa habari Simba, amesema wameridhishwa kwa kiasi kikubwa na kiwango ambacho kimeonyeshwa hii leo na wachezaji wao, huku pia akimzungumzia Lionel Ateba ambaye amefunga bao lake la kwanza hii leo ndani ya Simba.
Haikuwa mechi ya kutafuta matokeo, ilikuwa ni mechi ya Angalia namna gani tunaenda kwenye michuano ya kimataifa, na ndio maana unaweza kuona wachezaji wetu wote wamecheza hii leo, walioanza kipindi cha kwanza sio waliomaliza mechi dakika 90. Kwa hiyo kwanza tumeridhishwa na performance ya mchezaji mmoja mmoja. Tumemwona Aishi Manula kwa muda mrefu hatujamuona golini, tumemwona hii leo akiwa kwenye kiwango bora kweli kweli, lakini vile vile Valentin Nouma tumemwona kwa mara ya kwanza akizima namba 3, amecheza vizuri, lakini Ateba tumemwona akifanya kazi kubwa na akifunga bao. Kwa hiyo inatupa maono ya kwamba sasa timu yetu inazidi kuimarika. Kwa hiyo sare hii ya bao 1-1 sisi kwetu sio kitu chochote. Tunachokiangalia ni performance ya timu yetu, tunaendaje sasa kuelekea katika michuano ya kimataifa. Mshambuliaji huwa anajitambulisha kwa kufunga bao. Mechi ya kwanza mshambuliaji anaingia anafunga goli, maana yake ni mshambuliaji wa kiwango cha hali ya juu sana. Amecheza kwa dakika 45 na amefanya makubwa, ameweza kufunga bao. Bao sio jambo la msingi sana kwenye mechi ya kirafiki. Tunamwangalia huyo mchezaji ana partner vipi na wenzake. Tutaanza kumhesabu Ateba kwenye mechi ya tarehe 15 dhidi ya Al Ahli Tripoli ya pale Libya. Kwa leo ilikuwa namna gani Ateba anajitambulisha yeye binafsi, ni kwa namna gani Ateba anatengeneza mifumo na wenzie na kila kitu kimekwenda vizuri. Sisi kama Simba tuna furaha kubwa kwanza kumuona mchezaji mechi yake ya kwanza anafunga, lakini kama haitoshi ni kwa haraka kiasi gani ametengeneza partnership. Angalia namna ambavyo alikuwa na maelewano mazuri na Ladack Chasambi, anaye vile vile tangu ligi imeanza hajaonekana uwanjani. Leo Chasambi anaonekana uwanjani na ana performance ya hali ya juu. Kwa hiyo kusema kweli ni matokeo ambayo sisi kama Simba yametufurahisha pakubwa, kwa sababu tumeona progress ya timu yetu.
Umemsikia kocha wa Simba Fadlu Davids, kocha wa kikosi cha Al Hilal pia Ibenge, lakini pia Ahmed Ali meneja wa habari Simba Sports Club. Lakini ukiachana hao mchezo huu pia alikuwepo Jemedari Saidi Kazumari. Bana Jemedari Saidi, leo Simba amecheza mchezo wa kirafiki dhidi ya Al Hilal ikiwa ni sehemu ya kujipima kuelekea mchezo wao wa kwanza wa CAF Confederation Cup ambao watacheza ugenini dhidi ya Al Ahli Tripoli ya pale Libya. Ni kipimo sahihi kwa Simba?
Yeah, nafikiri kwa jinsi game ilivyokuwepo ilikuwa very tactical. Kulikuwa intensity ilikuwa kubwa. Ukiona benchi la ufundi la Al Hilal linaongozwa na Florent Ibenge. Kwangu mimi kilikuwa kipimo sahihi ukipima mechi ilivyokuwa. Na Simba baada ya kuwa wameondokewa wachezaji ambao wamekwenda kwenye national team, waliobaki wamepata kipimo sahihi kabisa. Tumemwona Ateba kwa mara ya kwanza akiwa anacheza. Tumemwona Ladack akiwa anacheza naye tangu mwalimu Fadlu alivyofika amecheza kwa kiwango kizuri, lakini tumeendelea kuona kina Aweso, kina Mashaka, Aisha anacheza kwa mara ya kwanza chini ya Fadlu pia. Nafikiri ilikuwa fantastic.
Kwa wachezaji waliocheza hapa, inawezekana kuna wachezaji ambao hawakucheza ambao watakwenda kutumia kwenye mchezo huu. Kwa hawa ambao wamecheza, unaona mwalimu atakuwa huu mchezo utakuwa umewasaidia.
Umemfungua mwalimu pia kuona baadhi ya watu kwamba wanaweza kuwa na mchango kiasi gani akiwaingiza kwenye kikosi chake cha kwanza. Nataka kukuambia Ateba ambaye kila mtu alikuwa anategemea afanye walau kile alichokifanya, amefunga bao leo, lakini alikuwa unaweza kumuona ni mtu ambaye anaweza kuhold mipira kwa muda mrefu, second 5 6 kabla haja release. Amekuwa na mchango mzuri, he is a team player. Na nimemwona Ladack Dolph alitengeneza goli, lakini pia mchango wake kwenye mechi ulikuwa mzuri. Kwa mwalimu inampa nafasi ya kuona ni Ladack na au nani anaweza kucheza inapokuja kwenye mashindano ya kimataifa.
Umemzungumzia Ladack, lakini pia yupo Aishi Manula ambaye leo pia ameonekana kwa mara ya kwanza chini ya Fadlu kama ambavyo umesema. Kwa saves ambazo amezifanya kwa muda ambao alikuwa amesimama langoni, kwa maana ya kile kipindi cha kwanza, bila shaka amefanya kitu bora zaidi, kwa sababu kuna save kama 3 mpaka 4 hivi ambazo tayari watu walikuwa wanahesabu ni magoli.
Nchi haijawahi kupata goalkeeper bora kumzidi Manula kama wa Tanzania, lakini pia I still believe ni muda tu ndio utaamua Manula kuendelea kuwa goalkeeper namba 1 wa Simba. Yes, he's the best.
Wewe unaamini?
He's the best goalkeeper. Simba kama wana goalkeeper bora kabisa ni Manula.
Kwa wanaotazama ama waliotazama leo mchezo, wanasema anastahili pia kuongezwa kwenye kikosi cha timu ya taifa Tanzania.
Kustahili kuto kustahili ni jambo jingine, lakini ni mtu ambaye hajafanya mazoezi kwa muda mrefu. Tangu ameumia, mimi nilikuwepo alipoumia Ulaya Mashariki kule tulikokuwa.
Sawa, Azerbaijan hajacheza, ameanza mazoezi juzi juzi tu hapa. Lakini tangu baada ya mazoezi hayo ndo sasa hivi amecheza dakika 45. Sidhani kama ni busara kumuita kwenye national team. Wale waliocheza wakina Yona, wakina Ali ambao wamefanya pre-season, Aishi hajafanya pre-season, nadhani wale waendelee. Aishi is one of our own, atarudi kwenye national team, muda utafika.
Lakini unaamini kwamba Simba hawana mlinda mlango bora zaidi ya Aishi?
Ni swala la muda tu ndio utaamua.
Kutoka kwa Jemedari Saidi ni kuhusiana na golikipa Aishi Manula.
Yes.
Ukiachilia mbali vyote vingine ambavyo vimezungumza kwamba Simba miongoni mwa magolikipa walionao basi Aishi Manula ni bora kuliko wote.
Manula ndo bora kuliko
Sasa Magunga, kuna Musa Kamara pale,
Pilipili mwenyewe.
kuna Ali Salim, lakini pia kuna Aishi Manula, kuna Ayub Blackred ambao sisi tunahesabia bado yupo,
Kuna bado mustakabali wake ueleweki, lakini pia Hussein Abel.
Hussein.
Hussein Abel
Yeah.
Yeah, kwa hiyo magolikipa almost watano.
na wengineo. Je, kwa namna ambavyo unaona ni kweli kwamba Aishi Manula ni bora zaidi ya hao wengine wote?
Unajua sijajua anaongelea ubora kwa wakati gani, lakini unapoongelea kwa misimu kadhaa iliyopita Aishi anabaki kuwa bora kwa maana ya mwendelezo ambao alikuwa nao, lakini na hata kipindi ambacho Aishi ubora wake ulipungua, sio kwa maana kwamba alikuwa yupo kwenye daraja lake, ila ni kutokana na majeraha ambayo alikuwa amekutana nayo. Unajua wakati mwingine kukutana na majeraha yanaweza kusababisha ubora wako kupungua kwa kiasi, kwa maana ya utendaji kazi wako uwanjani. Lakini kwa sasa Aishi bado hawezi kupata nafasi kwa sababu ya ubora ambao alikuwa nao. Ana kitu cha muhimu ndani ya timu ni upatikanaji wa mchezaji. Aishi leo hii amerejea, I believe yuko fit, na kama yuko fit, umemsikia Jemedari hapa anasema ni swala la muda, kwa maana mimi mwenyewe pia naamini kuna influence ambayo Aishi yuko nayo. Kwa hiyo nani ambaye ataleta ushawishi kwenye uwanja wa mazoezi ndiye ambaye atapata nafasi kwenye kikosi cha kwanza.
Okay, kwa maelezo yako kabla Jessica anaona anataka kuuliza swali, kwa maelezo yako ni kwamba mpira wa kisasa bado unamfavor Aishi, si ndio?
Unajua hapo ndipo ambapo uwaga na jaribu kuwasikiliza tofauti tofauti.